Leo ni Disemba mosi mwaka 2020. Kutoka kwenye maktaba zetu za historia, karibu ni kufahamishe matukio makubwa yaliyojitokeza ulimwenguni kwa miaka mingi iliyopita, lakini tarehe na mwezi kama wa leo. Mimi naitwa Innocent Mashauri na tunaanza na tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 1640 Ureno ilipata uhuru wake na ni mara baada ya miaka 60 ya utawala chini ya Hispania. Nchi hiyo pia ilizitawala nchi mbalimbali za Afrika katika karne ya 20. Nchi hizo zilitumia mtutu wa bunduki kupata uhuru na kuhamisha na kupeleka Disemba 1 mwaka 1960 ambapo waziri mkuu wa Kongo anayefahamika kama Patrice Lumumba alikamatwa akiwa nchini humo. Lakini Lumumba aliuawa Januari 17 mwaka 1961 na alijijengea heshima ya kipekee kutokana na jitihada zake za kupigania uhuru wa Kongo. Nataka nikufahamishe kuhusiana na Patrice Lumumba ambaye ndo alikuwa waziri mkuu wa kwanza wa taifa huru la Kongo. Alihudumu kwa wiki 10 tu madarakani, lakini amesalia kuwa mtu mashuhuri na shujaa kwa baadhi ya watu na kwa wengine jitu la kutisha. Enzi za ukoloni wa Ubelgiji, Lumumba alikuwa karani wa posta na baadaye akawa mchuuzi wa bia. Akiwa kiongozi wa chama cha Movement National Congolese ama MNC, alikamatwa na wakoloni kwa sababu ya maandamano na kusekwa rumande huko Stanleyville mwaka 1959 na baadaye akaachiwa huru ili ashiriki kwenye mazungumzo ya uhuru wa Kongo. Lakini pia tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 1966 mwanasiasa Joe Kiesinger alichaguliwa kuwa kansela wa Ujerumani Magharibi. Lakini Kiesinger ambaye aliongoza serikali kati ya mwaka 1966 mpaka 1969 kwa takriban miaka mitatu alitoka chama cha Christian Democratic. Tunakamilisha na Angola mwaka 1976 ambapo hii ni nchi ambayo ilidailiwa rasmi kwa mwanachama wa Umoja wa Mataifa yani UN mwaka mmoja tu baada ya kupata uhuru wake kutoka kwa Wareno. Sasa umoja huo unajumuisha nchi mbalimbali kama wanachama. UN ama Umoja wa Mataifa ilianzishwa rasmi mwaka 1945. Mataifa yalikuwa ni magofu kabisa, na hii ni kutokana na vita ya pili ya dunia ilivyokwisha. Kulikuwa kuna uhitaji wa amani. Mataifa 51 yalikusanyika huko San Francisco mwaka 45 kutia saini hati ya kuanzishwa kwa Umoja wa Mataifa. Hati hii ilikuwa ni mkataba ukiunda shirika jipya ambalo si jingine bali ni Umoja wa Mataifa. Lakini miaka 70 baadaye Umoja wa Mataifa ulidumisha amani na usalama wa kimataifa. Umoja wa Mataifa unakuza maendeleo na kupatia wahitaji misaada ya kibinadamu. Umoja wa Mataifa pia ukawa unatetea sheria za kimataifa, unalinda haki za binadamu pamoja na kukuza demokrasia. Mimi naitwa Innocent Mashauri na tumekamilisha na historia za leo kutoka katika maktaba zetu za Mwananchi. Hii ni Mwananchi Digital.